Naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi amekosoa mkutano wa rais kuhusu ruwaza ya mwaka 2060 akisema uliwatenga viongozi wa upinzani pamoja na viongozi wa kanisa. Akizungumza katika eneo bunge la Kathiani, Mwangangi alipuuzilia mbali mpango huo akisema ni njia mojawapo ya kuwashawishi Wakenya wampigie kura mwaka ujao. Alisema jambo la kushangaza na linalozua maswali ni uamuzi wa Rais Ruto kuwaondoa viongozi wa dini na wadau wengine mashuhuri kutoka upande wa upinzani. Amemtaka Rais Ruto kuacha kuchezea siasa za nchi na asubiri kuondoka madarakani baada ya uchaguzi wa mwaka 2027. Amedai kuwa Wakenya tayari wamefanya uamuzi wao. Aidha, alitaja miradi muhimu iliyoanzishwa katika ruwaza ya hayati Mwai Kibaki ya ruwaza 2030 kama vile Konza City na bwawa la Thwake miongoni mwa miradi mingine ambayo alisema inapaswa kukamilishwa kabla ya kuanzishwa kwa mipango mingine.
Nimesikia jana rais wetu amekuwa Nairobi, lakini akakataa kuita makanisa, akakataa kuita viongozi wa Islamu, akaita tu serikali yake na watu wake. Kisa na maana tuongee Vision 2060, na anajua anaenda next year, anajua anaenda nyumbani next year. Na unajua alikuja hapa akatuambia bottom up, bottom up, asla asla, mama mboga, watu wa bodaboda, story hiyo yote, hiyo story yote. Hapa ni nani alisaidika? Hapa ni bodaboda mgani alitoka chini akapata gari? Hapa ni mama mboga mgani alitolewa hapa akashika kitu? Sasa ametuma watu hapa wana pesa mingi sana, gavana Wavinya atawazungumzia. Amewatuma na pesa nyingi sana ati wakuje wanunua Wakamba na wafanyie very fake empowerment, wanaenda wakifanya harambee, ile pesa wametuimbia. So Vision 2060, for the time President Ruto was deputy president and for the period he has been president, we need first to get an overview, tujue tulikosea wapi kwa maneno ya Vision 2030, na ajue hiyo Vision 2030 he has not implemented anything. Sasa ikiwa umeshindwa na yule mradi uliachiwa na Kibaki wa Vision 2030, jameni, hii 2060 si wewe unatuandaa tu tukurudishe wakiti next year.